Lakini kwanza kabisa naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwenye rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kufika siku hii ya leo, mwaka wa 2025. Nasema asante sana Mungu.
Amina.
Lakini pili, naomba pia niwashukuruni nyinyi kwa ujumla, mkurugenzi wa Shammah FM na watumishi wote ambao mnafanya kazi za kila siku kuutangazia huu umma wa Tanzania kujua mema na mabaya ili waweze kuyaepuka. Mimi kwa jina naitwa Hawa, mke wa Miraji Kihwele, mtoto wa Mzee Haji Mwembe. Siku ya leo kwangu ni siku njema sana. Madhumuni makubwa ni kuwatakia heri ya mwaka mpya Wanaigurusi na Watanzania wote kwa ujumla. Lakini jambo jingine ni mshukuru mume wangu mpendwa Mzee Miraji Kihwele kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuniombea ili niweze kufanya kazi vizuri na wananchi wa kata ya Igurusi, lakini pia kuyatekeleza majukumu ya mwanamke kwenye familia yake. Lakini kipekee zaidi naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais. Jana ameongea kwa makini sana kwa ajili ya kuiombea nchi yetu, kuombea amani, kusisitiza upendo, utendaji wa kazi ili kuweza kukidhi haja ya matakwa ya Watanzania, na kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Pia naomba nimshukuru Mheshimiwa mbunge, ametuishi sana kuanzia jana tumewasiliana naye. Ameendelea kutupa moyo, kutupa matumaini na ameendelea kutusisitiza na kutuahidi kwamba zile kero ambazo zinahusu kata yetu ya Igurusi, hususan yale maji ambayo yanakuwa ni machafu kule juu, angependa yawe maji mengi, lakini maji ambayo ni safi na ni salama. Tumeongea naye sana kwa kirefu, naomba niendelee kusema kwa niaba yake, nawapa matumaini makubwa sana Wanaigurusi, sababu tunaamini maji pia ni uhai. Lakini naomba nishukuru Chama cha Mapinduzi ambacho kinafuatilia ilani chini ya mwenyekiti wetu mpendwa baba yetu Mzee Mwanjisi na katibu wake ambaye ni katibu wetu Katibu Piru na wajumbe wote wa kamati ya siasa. Na bahati nzuri jana alituita ili kuweza kututakia mwaka mwema katika utendaji wa kazi. Lakini naomba niwashukuru pia watumishi wote, kada zote zilizopo kwenye kata ya Igurusi wakiongozwa na mtendaji wa kata Bwana Mangula. Naomba nipeleke salamu pia za dhati, maana niona kwa message tu haitatosha, nikaona ni vema nikaja Shammah FM ili niweze kuwashukuru pia watumishi wote kwa kazi kubwa wanayoifanya. Wanakumbana na changamoto nyingi, lakini kwa umoja wetu tunaamini Igurusi bado iko mikono salama. Lakini naomba kipekee nishukuru viongozi wa dini. Viongozi wa dini wamekuwa mstari wa mbele sana kwenye kutuombea sisi wanadamu kwa kupitia neno la Mungu. Kwa kweli kazi wanayoifanya sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Na katika ratiba zangu huwa siachi kushiriki kwa namna moja au nyingine kwenye matukio ya kidini. Lakini kama ulivyosema mwandishi wa habari kwamba makusudi ni kuitakia siku ya leo. Siku ya leo ina mambo mengi. Tukianza vizuri leo tarehe 1, tutamaliza vizuri tarehe 1 ya mwaka ujao. Naamini Mungu anaendelea kutupenda, atatulinda ili tuweze kukutana tena na tuwaombee wenzetu ambao wametangulia, sio kwa makusudi yao, ni mpango wa Mungu. Basi Mungu awaweke mahala pema peponi, wasikumbane na magumu ya aina yoyote, lakini na sisi tujiombee tuwe tuna mwisho mwema. Lakini mwandishi wa habari, wakati tunaendelea kuwatakia heri ya mwaka, ambao tunaamini tumesahau yale magumu ambayo Mungu ametupima imani, lakini tukawa na imani kubwa na yeye, tumeweza kuvuka salama. Kuna swala la kimaendeleo, maana tunaamini siasa ndo zinaunda mfumo mzima wa maendeleo. Kuna uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ambao tunakusudia mwaka huu wa 25 kuelekea 30 pia kwenda kupata viongozi bora. Hatutaweza kuwapata viongozi bora pasipokuwa na kitambulisho cha mpiga kura. Tulikuwa tuna siku 7 kuanzia tarehe 27 mpaka kesho tarehe 2 ndio mwisho wa daftari hilo. Nasisitiza wale wenye sifa ya kwenda kujiandikisha, umri miaka 18, ambao walikosa nafasi hizo huko nyuma, waende wakajiandikishe. Vituo viko 9 katika vijiji 9 vyote, kila kijiji kina kituo. Watawakuta watumishi pale, wataalamu pale ambao wamewezeshwa kwa ajili ya uandikishaji wa daftari la mpiga kura. Lakini kuna wale ambao wamebadilisha vituo pia wanaruhusiwa kwenda kujiandikisha, lakini hata wale ambao vitambulisho vyao havikukaa vizuri pia wanatakiwa waende wakajiandikishe ili waweze kutengeneza hicho kitambulisho. Naomba niwasisitize Wanaigurusi, kitambulisho hicho ni utambulisho pia wa maisha yako ya kila siku, popote ambapo unatakiwa kutambulishwa. Aidha iwe kwenye kutafuta jambo fulani la kimaendeleo, utaambiwa lete kitambulisho. Miongoni mwa vitambulisho ni pamoja na kitambulisho cha mpiga kura. Kwa hiyo watu wasije wakafikiria kwamba ni swala la kiuchaguzi tu. Kitambulisho kile watu wengi wanaamini kina mambo mengi ya kimaendeleo. Kwa hiyo wana kila sababu ya kwenda kutimiza yale ambayo yamekusudiwa, na bahati nzuri serikali imejipanga mpaka kesho kuweza kukamilisha zoezi la uandikishaji. Kwa siku hii ya tarehe 1 inawezekana mtu ikawa ni sehemu yake ya sherehe yake kwenda kusherehekea kwenye kupata kitambulisho cha mpiga kura, maana furaha yako ni amani ya kila jambo ndani ya moyo wako, na utendaji wa kazi unakuwa utendaji mzuri. Lakini naomba nisije nikasahau kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika mwaka jana kwenye kupata viongozi wa serikali za mitaa ambao ndo roho ya maendeleo. Maana viongozi wa serikali za mitaa ndo wanaoishi na changamoto zote zinakuja kwangu wakati zimeshapikwa na serikali za mitaa. Na wapongeza sana wananchi wa Igurusi kwa kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Hatimaye tumeweza kupata viongozi mahiri ambao wataenda kutusaidia kutuwakilisha zile changamoto zetu. Nawapongeza sana wenye viti ambao mimi naamini ndo watoa maamuzi, ndo watunga sera kwenye ngazi ya kata, nikiwepo mimi kama mwenyekiti wao wa ODC. Nawapa hongera kubwa sana ya kuvuka mwaka salama. Tunaamini tunaenda kutekeleza majukumu yetu kwa ajili ya maendeleo ya kata ya Igurusi, wakishirikiana na wenye viti wa vitongoji na viongozi wote 25 wa serikali. Lakini hawawachi mabalozi, maana mabalozi wao ndo wana watu 100%, ndo wanajua mpangaji ni nani, mwenye nyumba ni nani, mgeni ni nani. Kwa hiyo kwa muungano huo tunaamini kazi inafanyika. Lakini mwaka huu mpya tuendelee kuombeana amani, upendo na utulivu. Umoja ni ushindi. Tuendelee kuwa wamoja, hatimaye Igurusi yetu iendelee kupendeza. Lakini naomba niwasisitize wana Igurusi, wao wanapenda sana kuja Shammah FM ili kuweza kuja kusema jambo la aina yeyote la kimaendeleo, hata la kwake binafsi, hata kuwatakia hai wanafamilia, ndugu na jamaa. Kuna vipindi ambavyo vinafanyika hapa na ni heshima kubwa sana kwa kata Igurusi. Tunaamini wilaya nzima ya Mbarali hakuna kata ambayo inamiliki redio. Mimi huwa najivunia kwa madiwani wenzangu kwamba ni diwani wa kwanza ambaye nimeweza kumiliki redio.
Kwa hiyo nawashukuruni sana Shammah FM.
Shukran sana.